Anajiona kajipata, kazipata kwa akili yake. Huyu Musa kaishiwa, anataka kuchukua mali zenu. Nendeni mahala fulani, kuna wanawake wanajiuza pale, kuna mwanamke mmoja alionekana na mimba, muende mkamchukue yule mwanamke muniletee. Wakamwita na Nabii Musa, imekaa ile mitajiri tajiri inavunjia kuku, alafu Musa analetwa, anakuja Musa kakaa, anataka kukaa. Haruna akamwambia, ya Musa, idhna ya Musa, tupe mawaidha. Ala, jamani, na atakaye zini ameoa apigwe fimbo, apigwe mawe mpaka afe. Kama Karuni. Lile litajiri kubwa likasimama likamwambia Musa, hii hukumu ya kupigwa mawe mzinifu mpaka afe ni yetu maamuma au na wewe? Unaona picha zinavyofanyika shehe? Ni yetu. Musa akashtuka akasema, hukumu hata kama ni mimi nimekosea kweli, nipigwe mawe. Likasimama tena likamwambia, inna bani Israila yazumuna annaka kad zanaita bani fulana. Unaona vitu vilivyotengenezwa, huyo ni mtume. Mbona wana wa Israeli wanazungumza mitaani, wanasema wewe Musa umempa mimba mwanamke fulani. Mimi ni sawasawa na shekhe akasingiziwa hivyo, jamani mimi eh. Akasema jamani, mleteni. Yule mwanamke akaja kweli ana mimba. Wahalafa Musa, Musa akamwapiza, ninaapa kwa yule aliyekuumba wewe mwanamke, waanzala ni Taurati, akaniteremshia mimi Taurati, sema hii mimba na ya nani? Huwezi ukamdhalilisha mtume wa Mwenyezi Mungu hata siku hii. Umeona eh? Basi ikafika pale, sema yule mwanamke huyu ni mtume wa Mungu, kaja kiumbe wa Mwenyezi Mungu, anamwambia ukimsingizia mtume wa Mungu tunakumaliza. Yule mwanamke ikabidi aseme ukweli, akasema anta bari'un mimma yaqulu Qarun inna Qaruna ja'ala li alfa dinara likai ukadhifaka wa ana akhafu an ukadhifa rasulillah. Sallu ala nabi. Ewe Musa, uko mbali na haya aliyoyasema Karuni. Shida yangu tu siku moja Karuni alinipa kanipa dinari 1000, nije niseme hii mimba ni ya kwako. Wewe huna tatizo hilo, mwenye balaa ni Karuni. Musa akatoa machozi, akaweka watu mafungu mawili, akasema jamani, wale ambao wanasema mimi nimefanya lakini najitetea wakae mkono wa kushoto. Mitajiri kakaa mkono wa kushoto. Wale ambao wanasema mimi nimeonewa, maskini maskini wote wakakaa mkono wa kulia huku, wakasema ameonewa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata mashehe, shekhe anaweza akatengenezewa picha mbaya, utawakuta wale ambao hawana kitu wanasema shekhe kaonewa bana, hili hapana, mzee fulani kaonewa, hapana. Basi wakajigawa mafungu mawili, akawaambia nyinyi mnasema mimi nimefanya, yeye mitajiri ndio lile likaruni, waambia wenzie tumemkomesha Musa. Akateremka malaika Jibril akamwambia Musa, iambie ardhi jambo lolote itakusikiliza. Musa akasema sawa. Baada ya hapo akaiambia ya ardhi khudhihi, didimiza hawa jamaa. Mimi nasota huku, sio sema nikusota wewe, sema huyu jamaa vipi? Didimiza hawa jamaa. Ile mijamaa ikadidimia mpaka kwenye magoti. Wakaanza si huwa ana michezo michezo Musa anatuachia tu, lakini tumemkomesha. Mara ya pili didimiza kwenye kiuno, wakaanza Musa, sikiliza, Karuni ndio alituchonga, mimi siko pamoja na Karuni. Ndio alituchonga Musa, tusaidie. Mimi bwana nilimfuata tu. Mara ya tatu didimiza, ikafika shingoni. Likaruni lenyewe likasema, Musa, nitatoa mali yangu zaka na tatoa sadaka, Musa usinipeleke. Mwisho akasema didimiza. Qur'ani na ripoti ushahidi wake, fahasafna bihi wa bidarihi fil ardh, tukamdidimiza yule Karuni na mali yake katika ardhi na kundi lake, hawakupatikana watu wa kuja kumnusuru.